Huyo Fabrice Ngoma na hatari. Juzi kwenye mechi amepiga assist katikati ya uwanja, haijawahi kutokea duniani. Alichopu akakutana nayo mwamba akaenda akafunga. Sasa huyo Fabrice Ngoma tunaye Simba Sports Club. Huyo Fabrice Ngoma niwaibie tu siri, mtamuona tarehe 6 ya mwezi wa 8. Huyo ndo tulimteka airport kibabe. Huyo Fabrice Ngoma ndo aliandaliwa jezi kabla hajatua. Uliwahi kuona wapi mtu ananunua nguo mtoto hajazaliwa? Au niwahadithie namna ambavyo tulimchukua pale airport? Mnapenda eh? Basi bwana, tuliingia pale airport majira alfajiri alfajiri hivi saa 10:10. Hebu foto simama kwanza. Sasa una mwenyekiti kama huyo, unashindwaje kumpora mchezaji? Amepitia mafunzo yote ya kijeshi unayojua wewe. Basi tukaingia pale airport, wa tukaona amekaa kia salasala pale, tukasoma lile bango la matangazo pale airport, ndege kutoka Kongo kupitia Ethiopia inaingia saa ngapi? Saa 9. Tukaangalia wale wanasinzia alfajiri hiyo. Basi ndege ikashuka pale, mchezaji ikatoka, bonge la baba. Tukaambizana huyu anatakiwa aje Simba. Basi aliposhuka tukamkamata mkono pa, wao wakashtuka, ah, mchezaji wetu. Tukaambia wewe Ngoma, Wakongo wenzio wote wanakimbia hiyo timu, njoo huku ucheze na Inonga Baka. Akasema kwa Kifaransa, uzuri mwenyekiti Kifaransa anajua. Akasema kweli bana, kule nyumbani wale wakirudi wanarudigi na malalamiko tu, lakini Inonga akirudi amependeza, amenawiri. Tukamwambia basi hayo maisha ya kunawiri yanapatikana Simba Sports Club, kamtazame Jean Baleke.